Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Okay, Mtoto Media tuko pamoja na wewe mwanzo mwisho. Sasa leo tumeweza kupata habari kuhusiana na muonekano mpya wa Tanasha. Bwana, iko hivi. Kama unavyojua kabisa kwamba Diamond aliwahi kumapproach Tanasha kwa mara nyingine na kumuomba aweze kuwa katika nyimbo yake ya Naanzaje kuwa kama video vixen na Tanasha kukataa. Hiyo yote ni kutokana na jinsi ambavyo muonekano mpya wa Tanasha jinsi ulivyokuwa. Sasa leo nina mpya bwana, ni kwamba kuna picha ambayo aliweza kuipiga Tanasha Donna Oketch, na hii inaonyesha kabisa kwamba kumtoa udenda ni kama anamtoa pangoni, au sio? Tunaona picha fulani hivi amazing. Tunaona akiwa ameangalia kioo Tanasha Donna Oketch. Tunaona akiwa ameshika kwenye meza pale, ameinama kidogo afu ameonyesha shepu matata. Hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha yuko vizuri na wala hajaji upgrade na wala hajaenda Uturuki, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha anavutia, ana mvuto wa asili, au sio? Na wengine wamekuwa wakienda mbali na kusema kwamba Tanasha kidogo kaongeza ongezea vitu fulani fulani tu kwa ajili ya kuweza kumvutia Simba. Na wengine wanasema kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond kama Diamond inasemekana kwamba kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba yeye mwenyewe Simba inaonyesha kabisa kwamba amechanganyikiwa na muonekano mpya wa Tanasha, au sio? Na tunaona kwa upande mwingine Tanasha tunaona jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameonekana kuwa tofauti na kipindi kile. Kama wengi mnamfahamu Tanasha Donna Oketch, tunaona kabisa kwamba Tanasha ameweza kufanya vitu vikubwa. Kwanza kabisa ameweza kuonyesha kabisa kwamba habahatishi, au sio? Habahatishi, na inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameonyesha kabisa kwamba ni tofauti na siku zote zile ambazo wengi walikuwa wanamfahamu. Lakini kingine ni kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Diamond hawezi kuruka. Yani sasa hivi Diamond hawezi kuruka kabisa kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kwamba kuwa tofauti. Na kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond yeye mwenyewe anapambana kupromote ngoma nani EP yake ya 4, lakini ukweli unauma. Wanakuambia ukweli ni mchungu, ni kwamba huyo unayemuona naye Diamond Zuchu ni kama familia haimtaki. Kwa hiyo Diamond amepewa option ya kuweza kumchagua baby mama yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kufaa kuwa mke wake, na kwa namna moja ama nyingine baby mama huyo inaashiria kabisa pengine anaweza pengine kufuata nyayo pengine za Zari, kwa sababu tunaona Zari sasa hivi tunaona yupo pamoja na mchumba wake. Lakini pia tunaona kwa Tanasha, tunaona kidogo yeye kidogo hana mambo mengi na anaonekana kujitunza na kuji-upgrade kabisa, au sio, na kuhakikisha kabisa kwamba haingii katika mahusiano na mtu mwingine yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine atamsababishia kukosa penzi la Diamond, kwa sababu Simba unaambiwa kwamba anawekaga akiba ya maneno, anaweka akiba ya kesho kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz ni kama yeye mwenyewe Simba ni kama anatamani sana Tanasha arudiane naye, lakini ukweli ni kwamba Tanasha hataki kabisa kurudiana na Simba kwa sababu aliyoyafanya huko nyuma yanamuumiza. Sasa kwa namna moja ama nyingine unaambiwa kwamba yeye sasa hivi Tanasha anapiga pale kwenye mshono kama watoto wa mjini wanavyokuambia, anapiga pale kwenye mshono kuhakikisha kabisa kwamba Diamond anajitambua, au sio? Anajitambua na kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kujua kabisa kwamba aliacha mali safi, au sio? Kwamba aliacha mali safi, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba mali hiyo safi hii inaashiria kabisa kwamba ni tofauti na Zuchu. Kwa hiyo kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba katika comparison inaonyesha kabisa kwamba Tanasha ni mzuri kuliko Zuchu kutokana na mambo alionayo pengine ya muonekano, outfit, lakini pia shape matata, kwa sababu mwanamke wa Kiafrika bila shape ni uongo. Tunaona kabisa kwamba wanawake wengine wameonekana kufanya plastic surgery kwenda nchi za wenzetu kule, kwa mfano Uturuki. Tunaona hata Zari, bibi Zari naye pia inasemekana siku za hivi karibuni aliweza kuelekea kule kufanya naye pia kuchonga shepu na mambo yakawa vizuri. Lakini sasa kwa upande wa Tanasha tunaona yuko different kabisa. Tunaona ameonyesha kabisa kwamba ni tofauti na hawa wengine ambao wameonekana kuongeza shepu, au sio? Lakini kingine ni kwamba kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kama Tanasha anatupa jiwe gizani, au sio? Anatupa jiwe gizani kwa Simba pamoja na Zuchu. Maanake ni kwamba yeye mwenyewe anafanya tu vitu, lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba atakuja kufanya kitu kikubwa. Lakini tunaona timu yake nayo pia imeonekana kumsupport, na pia tunaona yeye mwenyewe ameonekana kuwa makini na kila kitu anachokifanya kuhakikisha kabisa kwamba career yake ya muziki inaenda vizuri. Kwa hiyo inasemekana kwamba Simba anafanya haya yote, na hata inasemekana kwamba Zuchu anamuiga style ya nywele, anamuiga Tanasha kila style ambayo amekuwa akiifanya au akiiweka katika style ya nywele na style pengine hata ya nguo, pengine nguo amekivaa nguo fulani na pia anavaa na anaiga. Tunaona Tanasha, tunaona Zuchu ameonekana kuiga style nyingi sana za Tanasha. Tunaona hii yote tu ni kama Diamond anataka kupata mbadala wa Tanasha, lakini ndio hivyo inashindikana. Inasemekana kwamba inaonekana kabisa kwamba huyu Tanasha kidogo ameonekana kuwa ni hatari zaidi, mpaka mtu kuwa role model wake sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Diamond atafanya nini? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.